Aise, wala sitaki kuamini haya ninayoyaona na kuyasikia kupitia mitandao ya kijamii, zaidi Instagram. Stories zimekuwa nyingi sana. Unajua, mara ya kwanza niliona ma XX yanatembea, yani kwamba picha za watu zinapigwa X kwa maana kwamba hao watu wameachana, lakini nikawa nasema hapana, mbona ni mapema sana? Mbona mambo haya sikutarajia kabisa kama yanaweza yakatokea. Sasa imekuwaje haya mambo? Ngoja nikushirikishe na wewe, labda mwenzangu utaamini, lakini mimi akili yangu imegoma kabisa kuamini kama ni kweli kabisa Mama Lora na Baba Lora wameachana. Of course hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, lakini mbona sasa ni mapema? Unajua kuna vitu ambavyo ukivifikiria unaona kabisa hapana bana, isingetakiwa kuwa hivyo, japokuwa kila mmoja na maamuzi yake katika maisha yake ambayo amejichagulia. Miongoni mwa stori ambazo zimekuwa zikitrend japokuwa si sana ni kuhusiana na ile kapo ambapo basi kama kungekuwa kunatolewa tuzo za kapo bora basi hata hii pia ingeweza kupewa tuzo. Ni kapo ya Tunda pamoja na Whozu. Unafahamu kwamba mara tu baada ya Tunda kuingia kwenye mahusiano na Whozu mambo yalibadilika sana. Tunda akatulia, akatulizwa kweli kweli na Whozu, jambo ambalo watu wengi wakasema da, kweli mtu unaweza ukaranda huko ukahangaika kweli, mwisho wa siku akatokea tu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua kwa ajili yako na akakuvusha kabisa na ishu nyingine kama hizo. Kwa Tunda tukamwona ametulia kwa Whozu, na baada ya miaka kadhaa tukamwona miezi michache iliyopita Tunda akabatika ama akajifungua mtoto, akapata baraka ya mtoto na yule mtoto akamuita Lora. Ni miezi mitatu tangu kuzaliwa, lakini hati taarifa zinasema hawa watu wameachana. Tunda mwenyewe amethibitisha kupitia Insta story yake, jambo ambalo hata mimi limenishtua kidogo. Si yani limenishtua kisawasawa. Sasa ngoja nikushirikishe na wewe yale ambayo ameyasema Tunda ili uweze kujua kwamba haya mambo yana ukweli kiasi gani. Of course ni kupitia kwenye Insta story ya mtoto wake ambaye ni She's Lora. Unafahamu Tunda Cappuccino mara tu baada ya ile Instagram page yake watu wameihaki, sijui wameinyakua ama wameifanya nini. Sasa wameidukua, I mean. Sasa baadaye akasema kwamba atakuwa anatumia peji ya mtoto wake, yani ni yeye na mtoto wake, ile mpaka mambo yatakapokaa sawa na kurudi. Kwa hiyo sasa hivi yeye yupo na ile akaunti tu ya mtoto wake. Kwa hiyo siku ya jana alikuwa na alitoa muda kwa mashabiki zake wapate kumuuliza maswali mawili matatu, naye akawa anajibu vile vile kupitia Insta story. Sasa vitu ambavyo amekuwa akivijibu ama maswali aliyokuwa anaulizwa pia ni kuhusiana yeye pamoja na Whozu, kwa sababu ni kweli kabisa ukijaribu kutazama ni muda mrefu hatujawaona kwenye picha za pamoja, ni muda mrefu hatujawaona pamoja Whozu pamoja na Tunda, jambo ambalo ukishalizoea kwa watu bana, alafu siku usipokuja kuona hivyo lazima tu utajiuliza mengi na kufikiria kwamba ni namna gani, vipi haya mambo yametokea vipi, unaona, na kufikiria mengi sana negative. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa Tunda na Whozu, tuko tunaona hata kipindi ambacho kabla ya ujauzito na baada ya ujauzito, hata baada ya kujifungua, kuna baadhi ya picha ambazo walikuwa wanapiga wakiwa pamoja, posti wakiwa pamoja, lakini ni muda mrefu sasa umepita hatujaona kwenye picha za pamoja zaidi ya kwenye zile yale matangazo yale. Unafahamu hawa mama na baba wote ni brand ambassador wa ile kampuni ya Coltech, ni mambo ya vitu vya electronic. Kwa hiyo wao pia ni maambassador, ni ma brand ambassadors. Kwa ndo mara nyingi sana wanaonekana kwenye yale matangazo pamoja. Sasa nakuwa tunajiuliza kama kuachana basi wameachana lini? Mbona kwenye matangazo hata Whozu juzi kati hapa amekuja kuposti, na Tunda naye amekuja kuposti. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Miongoni mwa maswali ambayo kuna shabiki mmoja huyu hapa aliuliza, wewe na Baba Lora Whozu bado mko pamoja? Kuna tetesi kuwa hamko sawa. And of course hata mimi nilikuwa najiuliza sana, kwa sababu ukipita kwenye peji mbalimbali huko Instagram masiku ya hivi karibuni utakuta tu yani picha ya Tunda pamoja na Whozu alafu zimepigwa X. Na ukiona ile X jua kwamba yani hapo tayari vitu vishabomoka, vishaharibika. Hakuna tena usawa hapo, yani hakuna maelewano, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo watu wengi waka wanajiuliza kwamba haya mambo yamekuwaje, mbona mapema sana, mbona mtoto bado ni mdogo? Yani kila mmoja akawa anashangaa kivyake, lakini mimi nikawa napita tu, siamini amini, nikawa najipitia zangu. Sasa mara tu baada ya leo kupita kwenye Insta story ya She's Lola ambayo anaimanage ama anaitumia mamake kwa sasa hivi, ndo nimekutana na haya mambo sasa ambayo Yameumiza sana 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 moyo. Sijui wako wewe, lakini kwa upande mwingine mtu unaweza ukafikiria mengi sana, kwa sababu watu hao walishatabiriwa vingi sana, mashabiki wa kusema da, Tunda namna ulivyotulia hakika Whozu anaweza akakuoa, lakini kumbe ndo amekuja kutokea haya. Anyway, huyu hapa anasema alivyomuuliza huyu kwamba wewe na Baba Laura Whozu bado mko pamoja, kuna tetesi kuwa hamko sawa. Alafu yeye Tunda akajibu akasema ni wazazi tu, yani hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya ukoo parents. Unafahamu kama vile Zari labda na Diamond jinsi walivyo, ama Tanasha na Diamond, ama Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, yani ule uzazi wenza, yani kinachounganisha pale ni mtoto, hakuna mahusiano tena ya kimapenzi. Ndio kitu ambacho amekijibu hapa huyu Tunda, ni wazazi tu. Kuna mwingine akaja akauliza akasema, siku hizi hatumuoni Baba Laura na wewe pamoja kama zamani, is everything okay? Tunda akajibu akasema kila mtu ana maisha yake mengine, tumebaki ni wazazi tu. Unaona, kwa yale maswali waliokuwa mnajiuliza hata watu wengine kwamba ni kwa nini hatuwaoni kwenye picha za pamoja baba na mama Laura, hapa Tunda anakuambia sasa hivi kila mmoja na maisha yake, na ndio maana huwakuta wamepiga picha ya pamoja. Yani kila mtu ana maisha yake, kimebaki yani mengine hayo tumebaki kama ni wazazi tu. Huyo hapa akasema una plani ya kuwa na watoto wangapi dia? Yeye akajibu 4. Sasa sijui kila mmoja na babake ama ni vipi. Huyo hapa anasema can't wait kumfanya Laura kuwa role model wa mwanangu kimavazi. Alafu Tunda akacheka. Kuna huyo anasema umeanza kumbana vidolidoli. Tunda akajibu akasema bado jamani. Alafu akacheka. Lakini mwingine akasema tumjue basi, anafichwa sana. Tunda akasema kaa mkao wa kula. Unafahamu ni miezi 3 sasa Laura amezaliwa, lakini hatujawahi kuiona sura yake. Tunaona tu miguu, tunaona mikono, tunaona tu alivyovaa, lakini usoni anafichwa sana. Yaani amefichwa, sijajua labda ni kitu gani ambacho wanakisubiri ili waweze kuionyesha sura yake. Kwa sababu hata kwa P huyu mtoto wa Wolper pamoja na Rich Mitindo pia ilikuwa hivi hivi, lakini amekuja kufunguliwa uso wake mara tu baada ya kufikisha miezi 6 alivyokuwa brand ambassador wa lile nguo za watoto zile. Kwa hiyo akaja akaonyeshwa uso wake kwa watu wakasema oh, kumbe ndo huyu. Kwa hatujui hapa kwa Tunda na Whozu wana mpango gani juu ya kumficha mtoto wao. Labda wanataka wamfungue siku hiyo ambayo hatuijui, ila wao wenyewe wanaijua, kwa maana kwamba atakapokuwa labda amepata dili ama ni vipi. Lakini watu wengi sana kipindi cha nyuma pia walikuwa wanamuonya Tunda kutokumuonyesha mtoto. Yaani walikuwa wanamwambia Tunda, hala hala mama, hebu naomba usifanye mistake ya kumuonyesha mtoto wako sura, sije ikafanywa hapo kikafanyika kitu mpaka wewe mwenyewe ukajisikia vibaya. Unaona, kondo hivyo. Lakini huyu alisema umefanana na baba au mama? Yaani anamuuliza Tunda, je, umefanana na mama au baba? Tunda akasema wote ise. Mwingine akasema Lola amezaliwa hospitali gani? Tunda akajibu akaandika SHT Tanzania. Huyu hapa akasema you are so unique. Tunda akajibu akasema nakubali. Lakini huyu hapa akasema kwamba life is not fair, Laura star kuliko Mickey ze. Alafu Tunda akacomment akaweka hizo emoji kama mtu anarukaruka na kujidai. Huyu hapa anasema nikijifungua mtoto wa kike nitamuita Laura. Tunda akajibu akasema we, afu akaweka vimoji vya makopa. Huyu hapa anasema kitu gani unakipenda katika ukuaji wa Laura? Huyu akajibu akasema kila kitu aisee. Tunda akajibu akasema kila kitu aisee. Lakini kuna huyu akasema naomba kujua jina la Laura la kiasi la Uchagani. Alafu Tunda akajibu akasema Makiria. Haya sasa, mtoto huyu jina lake la Uchagani ni Makiria, ila ukubongo tu ndo tunajua hivyo Laura, ila unafahamu katika makabila pia kuna majina na maana zake pia. Kwa hiyo huyu anaitwa Makiria. Ukijaribu kutazama posti za nyuma kama siku 2-3 zilizopita, ni Oktoba za mwanzoni mwanzoni hivi, kwenye akaunti ya Whozu aliweza kuposti hiyo picha hapo ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba tarehe 16 Oktoba Shop with Whozu and Tunda, kwamba watakuwa kule Arusha kwa ajili ya kusambaza hizi product kutoka Codetech kama wao ma brand ambassador. Sasa kama wameachana, haya mambo yanakuwaje? Kwa sababu katika hili bango hapa inaonekana sura ya Whozu pamoja na Tunda, then akaandika tu habari zenu wapendwa wa Codetech, tukiwa kama wanafamilia na mabalozi wa Codetech, sote tutakuwepo siku ya Jumamosi hii kwenye duka letu la Arusha lililopo stendi kuu Mega Complex kutoa huduma kwa Wateja. Tutatoa zawadi kwa wateja watano wa mwanzo watakaonunua bidhaa za Cotec zenye thamani ya 100,000. Kwa hiyo watakuwa huko Arusha. Sasa sijui napo hapa ni kwa ajili ya biashara, labda walisaini huu mkataba wakiwa wako vizuri. Sasa hivi hawako vizuri, anaona tu bora tuendelee tu hivyo hivyo hata kama hatuna mahusiano. Lakini ukija kwa upande mwingine huko She's Laura naye aliandika hivyo, sema yeye sasa hakuiweka pale picha ya Whozu, aliweka picha yake kama yake, ila Whozu aliweka picha za wawili, yani Whozu pamoja na Tunda, ila Tunda aliweka picha yake yeye kama yeye, na akasema kwamba atakuwepo kule. Alisema kwamba habari zenu wapendwa Cotec, mimi kama balozi wa Cotec nitakuwepo siku ya Jumamosi. Ila Whozu alisema tukiwa kama wanafamilia na mabalozi. Whozu alitumia wingi, Tunda akaja akatumia umoja kwamba yeye atakuwepo, yeye kama balozi, mimi kama balozi, ila Whozu alisema tukiwa kama wanafamilia na mabalozi sote tutakuwepo. Sasa je, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Lakini ukija kwenye Oktoba 5 pia Whozu aliposti kupitia Instagram page yake hiyo video. Hapa ni katika harakati za matangazo hivyo hivyo ya hiyo brand ambayo wao ni kama maambasada. Then aliandika tu Mama Rola ilikuwa ni lazima tu apelekewe zawadi zake kutoka Cotec. Ilibidi familia kutoka Cotec tumsurprise Mama Laura. Mama tunajua kabisa anavyopenda kupika pika, basi tunacheza umo humo tukijua kabisa lazima atavipenda vyombo vya nyumbani. Kwa waliposti hiyo video kimuonyesha Tunda hapo na pamoja na yeye Whozu. Sasa kama kuachana, wameachana lini? Au hapa anatuzugisha tu kwa kuwa maswali yamekuwa mengi, na hivyo tu kwamba yani ni kwamba hatujawaona siku nyingi ndo itafsiri hivyo kuwa pamoja ndo watu waamini hivyo. Kwa naye anakuwa anaenda na upepo ule ule. Unajua kuna maswali mengine mtu unashindwa hata kuyajibu. Kwa labda amesema okay, anyway, kwa kuwa mnajua hivyo ngoja na mimi nigongelee misumari kwamba kila mmoja na maisha yake, sisi tumebaki kuwa wazazi tu. Hivi kweli unaamini? Kwa sababu Whozu kipindi kile kuna video clip ilisambaa pia, Tunda alikuwa anamwambia Whozu kwamba yeye sasa hivi hataki maisha ya mtandaoni ya kubishana bishana na watoto. Unaona yeye sasa hivi kashakuwa mtu mzima, anataka kuwa na mtoto, anataka vishwe pete, anataka olewe na Whozu sasa aweke ananilia awe na ajenge familia baada ya miaka 3 kuanzia hapo, awe na watoto ambao anawaandaa kwenda shule. Sasa yale malengo yote, ndoto zote za Tunda zimeishia wapi? Na kama wameachana, mbona ni mtoto mdogo wa miezi 3? Jamani, mbona wanaume mnakuwa hivi kwamba ukishamzalisha tu mtu thamani inakuwa inapungua, upendo unakuwa unapungua, ama ndo kuchakaa tena kwa kuwa tayari huyu ana mtoto. Jamani. Anyway, hebu utadrop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.